Unajua mara ya kwanza kabisa tasnia ilikopo iko yani inaenda vizuri, unajua
Wakati umeingia kwenye tasnia ilikuwa inaenda vizuri.
hapo unajua mimi nimeingia muda mwingi sana, nimeingia mwaka 2009, ambao mwaka 2009 niko nilianza kama mwigizaji huko Buguruni. Kuna jamaa mmoja aitwa nani Ray Florian Lawrence, ya ndo alinifundisha kuigiza igiza hivi, na kina jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nzalo kipindi hicho, Swedi Kachenje, umeona. Nilianza tasnia kipindi kile kwa sababu kipindi kile ya huko Mwalimu Kanumba hajafa. Ya hajafa, na mimi nilikuwa napenda sana kuangalia kazi zao Ray, hasa Ray, mimi nilikuwa nampenda Ray kiukweli yani, Ray Vincent Kigosi.
Right.
Ya mimi movie za Kanumba upo sana yani, hata nikikwambia movie za Kanumba ambazo nimeshawahi kutizama, yani hata 4 hazifiki. Nyingi sizijui yani, nazijua tu kwa majina hivi, labda nione ile pale Devil Kingdom, lakini sijawahi kuziona. Yani nikaangalia sana movie za Ray, niko na yani kiukweli Ray mimi nampenda. Yani niko namkubali mpaka leo namkubali. Kwa hiyo soko sasa hivi limeshuka, si kama mwanzo, kwa sababu sielewi sana mimi, kwa sababu mimi bado ni mdogo yani, unajua kwenye tasnia sielewi kitu kilichofanya soko liwe hivi, lakini mimi mwenyewe naona mwanzo na sasa ni tofauti. Zamani ukisikia movie inatoka, unajua lazima yani lazima ukatafute, da fulani anatoa movie, unajua lazima uende ukaitafute. Lakini tofauti na sasa hivi, kwa maana unakuta movie 7 zimetoka kampuni hii ya usambazaji, movie 4 zimetoka huku, yani kwanza unaweza sasa utafute hata moja.
Kwa nini?
Kwanza ubora na hisi wa kazi ni tofauti na zamani, unajua. Japo wengine wanaona kama watu wa sasa hivi wanazidi kuiva, lakini kwamba naona sasa hivi watu wanazidi kulipua sana. Kulipua sana kwamba watu hawatumii kamera zenye viwango katika upigaji picha. Ya watu wanafanya kazi kiholela holela, hasa hata unakuta kwamba producer anakuja anampa, kwa mfano anakuja Masenga Entertainment kwamba mimi nataka nifanye kazi na wewe, dau lake ni dogo. Kwa hiyo unaambia sasa, mbona hii pesa unaonipa haikizi vitu fulani ambavyo mimi navihitaji, labda nataka niwe na nipige shoti fulani, labda za drawing, labda doli, unajua anakuambia achana navyo vitu hivyo bwana, tupige tu, yani tupige tu, tupige tu, kwa sababu nataka nipeleke faster tu anipe hela. Kwa hiyo wao wenyewe ma producer wanaua soko, unajua yeah, wanauza soko. Na ukiangalia mtu da, mimi labda na muda gani sijapata project, kwa hiyo nataka hivi. Japo sisi pia kwa upande mwingine tunaweza tukawa tuna ni kikwazo kikubwa, kwa sababu tunakubali kufanya right, kama tungopo tunakataa, kwa sababu pia hali zetu hatujiwezi, ndio tunategemea tulipe kodi tufanye nini, inabidi tukubali. Kwa nataka hivi, acha nimpigie. Kwa hiyo ma cameraman wengi au kampuni nyingi za utengenezaji wa filamu zinafanya hivyo, zinafanya si katika ubora. Mtu anakwepa kwenda kufanya kazi na fulani kwa sababu ya bajeti yake ndogo. Mtu anataka afanye produce film ana milioni 4, unajua milioni 4, milioni 2 wengine. Mimi kuna rafiki yangu aisha kunipata, mwanangu na milioni 2 anataka tufanye project, nataka nimweke msanii huyu, alafu alionitajia ni wasanii wengine wakubwa. Sasa nikashangaa hiyo milioni 2, mimi tu milioni 2 sifanyi, unajua. Sasa na wasanii wote walipa vipi? Nikamwambia mwanangu mimi siwezi, kamtafute mtu mwingine, unajua. Kwa ndo hapo yani mtu labda anatoka aenda kumtafuta mtu tu anamfanyia kazi, mtu tu anamfanyia kazi, ndo kazi ndipo hazina ubora. Ukiangalia kiukweli hata makampuni makubwa ya usambazaji yanatoa filamu, ukiangalia filamu, mbona hii filamu hata mimi niko msambazaji ningeikataa, ingeletwa kwangu ningeikataa. Picha unakuta mbaya, picha zimeungua, sauti mbaya, unajua, kwa sababu yule aliyepeleka huenda akawa ni rafiki yake na yule ambaye anapokea filamu au katika nipa, yani wanaenda kwa kujuana sasa hivi ya au hivi, unajua. Kwa hiyo soko pia linaharibika kutokana na vitu hivyo, lakini tungopo tumestick katika mwendo ule ule wa mwanzo. Bwana, sasa hivi kazi ikiletwa inakaguliwa, hii kazi ina ubora, si kwa sababu fulani kaileta au si kwa sababu huyu aliyefanya ni fulani, unajua hivyo. Vitu kama hivyo pia vinachangia soko la mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Yeah.
Ili uwe wa kwanza kupata kila video ya TimamuTV inayotoka, usiache kusubscribe kwenye YouTube @TimamuTV. Vilevile usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @TimamuTV. TV.